Rufaa hiyo ilikatwa na Jamhuri baada ya Sabaya na wenzake kushinda kesi hiyo ya uhujumu wa uchumi namba 27 ya mwaka 2021 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Rufaa hiyo ilipangwa kusikilizwa mfululizo na Mahakama Kuu kuanzia tarehe 29 mwezi wa 4 hadi tarehe 3 mwezi wa 5 mbele ya Mheshimiwa Jaji Salma Maghimbi, jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Akiwasilisha nia ya kuondoa shauri hilo mbele ya Jaji Salma, mwendesha mashitaka mwandamizi wa serikali Akisa Mwando aliambia mahakama shauri hilo limekuja kwa ajili ya kusikilizwa rufaa, na hata hivyo Jamhuri imewasilisha ombi chini ya kifungu cha sheria namba 386 (1) kwa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai marejeo ya mwaka 2022, ombi la kwamba Jamhuri haina haja ya kuendelea na rufaa hiyo. Kufuatia uamuzi huo, Sabaya anakuwa hana shauri lolote linalomkabili mahakamani na anahitimisha rasmi safari yake ya kesi zilizokuwa zikimkabili kuanzia tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2021 alipopandishwa rasmi mahakamani. Baada ya maamuzi hayo, wakili wa upande wa utetezi Moses Mauna anasema.
Sababu Jaji Kisanya alifuta yale maamuzi ya mahakama ya mkoa wa Arusha na kusema yalikuwa hayako sahihi, hivyo akawaachia huru. DPP akakata rufaa kwenda mahakama ya rufaa, na alipofika mahakama ya rufaa, mahakama ya rufaa ikakubaliana na maamuzi ya Jaji Kisanya, lakini kwa sababu tofauti, na sababu zile wote mnafahamu maamuzi ya mahakama ya rufaa ilikuwa nini. Kwa hiyo kesi ile ilienda. Kesi iliyokuwa imebaki ilikuwa ni hii ya uhujumu uchumi ambayo na yenyewe nayo sasa baada ya kuwa imekatiwa rufaa na DPP, leo sasa DPP ameonelea vyema kuiondoa.